Mtakatifu, unajua Bwana maisha yetu, wajua mioyo yetu. Shuka Bwana useme nasi, sema nami Bwana, na useme na watu wako. Utuhuishe tuliopondeka, tuliokosa matumaini, uturegeshe matumaini kama neno lako lilivyosema nasi, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Basi tukae. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Esther Mwakaba. Nataka kumshukuru Mungu kwa neema yake tu aliyoniokoa. Nilikuwa mbali sana na Mungu. Ingawa nilizaliwa na uongofu, nikalelewa na uongofu. Haikuwa rahisi, lakini nilikataa Yesu. Neno la Mungu tulisomewa ni kutoka kwa Zakaria na Ufunuo wa Yohana. Mungu amesema nasi sana pale. Nataka kurudia maneno machache tu. Kichwa cha neno ni baraka. Mungu aamuru baraka kwa Israeli. Nataka tuangalie kifungu cha 6. Bwana wa majeshi asema hivi: ingawa hili ni neno lililogumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Asema Bwana wa majeshi. Neno hili limejia kupitia kwa nabii Zakaria. Mbele kulikuwa na mwingine ambaye alikuwa anaitwa Hagai. Hawa watu wa Mungu walikuwa na mabaki. Wakati wana wa Israeli walikuwa wametekwa, wakapelekwa Babiloni, wakaisha wote hapo, wale wazee wote, watu wakaisha kule. Nyote tunajua wimbo By the Rivers of Babylon, where we sat, there we wept. Wakawekwa hapo kama mateka, wakaisha wote, wakabaki watu wachache. Walizoea pale Jerusalem City, mahali ambapo walikuwa na kanisa kubwa, wangeomba Mungu wao, wangeimbia Mungu wao, lakini likabomolewa bomolewa kabisa, kukawa hakuna chochote hata cha kutamanika. Lakini baadaye Mungu aliwahurumia na wakapata rehema na wakarudi. Waliporudi Yerusalemu, wale mabaki wanaangalia tutaanzia wapi? Kila kitu kilisha, kazi hakina maana. Mabaki wakapondeka mioyo yao, wakajaribu kutafuta mbinu hii na hii, tufunge, tuombe Mungu, labda Mungu atatusamehe, labda Mungu atatuwezesha. Lakini ni mabaki na ni wachache, watawezaje hii kazi? Wakajaribu kiasi, lakini mwisho wakafa moyo, wakaachana na hiyo kazi, wakarudi kufanya mambo yao wenyewe. Ole wao, wakawa hawana mahali pa kushikilia, wataanzia vipi? Basi wakawa ni watu wasio na matumaini, wakawa kama wazee vile, wazee wanaisha nguvu. Mimi mamangu siku hizi ni mzee, namuona vile alivyokuwa active, lakini siku hizi hawezi hata kutembea. Basi nao wale wazee ambao walikuwa wamebaki walikuwa ni wachache tu ambao hawana nguvu, na wakawa wanauliza tutatumia mbinu gani turejeshe Yerusalemu ile iliyokuwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanajiuliza maswali, tutarejesha vipi? Wakafa moyo, miguu ikalegea, mioyo yao ikalegea, wakawa hawana matumaini. Leo Kenya watu wengi hapa hawana matumaini. Mambo yameenda segemnege. Bwana Yesu asifiwe. Biashara zile zilikuwa booming, wanahesabu mapesa, mapesa zinahesabiwa. Siku hizi hakuna. Nikipita hapa kama nazunguka, wakati mwingine unaona magorofa makubwa makubwa yalikuwa yamejaa watu ndi, hata siku hizi hakuna watu. Wengine walikufa moyo kitambo, wakasema hata wacha niende zangu bara nikajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kenya leo siku hizi watoto hatuna. Shetani amewateka nyara.
Kuna generation kuomba Mungu. Tumekufa moyo, unapeleka mtoto college, unapeleka mtoto university, unasema napeleka tu, lakini sijui product ambayo itakuja nitakuwa na mtu wa namna gani. Wapeleka tu, mioyo imekufa, oh. Hatujui future iko wapi. Uchumi umeenda vile ambavyo umeenda. Unajaribu hiki, unajaribu hiki, unajaribu hiki, haviwi. Basi tumebaki tu watu ambao hatuna matumaini. Lakini Bwana anasema ako na mambo mapya anataka kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hajalishi hata kama kumekuwa namna gani, Bwana anatengeneza. Bwana atatengeneza. Atatengeneza jambo jipya. Nasema pale kifungu kile cha 9, Bwana wa majeshi asema hivi: mikono yenu na iwe hodari, ninyi mnaosikia siku hizi maneno haya kwa vinywa vya manabii waliokuwepo siku hiyo ulipokuweko msingi wa nyumba ya Bwana wa majeshi, yaani hekalu hili, ili lijengwe. Mungu anasema sikieni, atalijenga mwenyewe. Mikono iliyolegea, hali zozote ndizo zile ambazo zinaonekana kwamba haziwezekani, Mungu anasema nitaenda kutengeneza jambo jipya na badilisha mambo mapya. Ikiwa ni watoto walioharibika, Mungu atabadilisha. Lakini kuna condition. Kila kitu kitabadilika. Mambo yanabadilika. Watu wamekufa moyo. Kuna wimbo unasema, waambieni watu wa Mungu wasife moyo, Bwana amekusudia kutenda mema. Najiuliza, Mungu atatenda mema hata hapa pia? Lakini hii sauti ya Bwana inatuambia nitatenda jambo jema, jambo jipya. Rafiki yangu mimi mwingine ananiambia, mimi Esther nimeretire, nimeitwa nyani, nimeishi Nairobi 50 years, nimechoka, nimeamua sasa naenda Taveta, naenda kulima. Maana watoto sasa nikaa nao kwa nyumba tutagombana kwa sababu hawana kazi, wamesoma hadi chuo. Mwingine hata na first class honors lakini kazi hakuna. Nimechoka mimi. Anashinda akisoma gazeti hapo. Nasikia nakereka. Watu wamekufa moyo. Magoti yamelegea. Kazi hakuna. Lakini Bwana anatuambia anatenda mambo mapya. Mwingine ananiambia kwangu, kitu imekuja inaitwa muguka. Na vijana watatu watu wanashinda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tumelegea, tumesongwa, lakini Yesu anatuambia nitatenda jambo jipya. Acha kufa moyo. Mungu anatuambia hivi, kifungu kile cha 13, kisha itakuwa kama vile mlivyokuwa laana katika mataifa, nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, ndivyo nitakavyowaokoa ninyi, mtakuwa baraka. Msiogope, lakini mikono yenu na iwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Je, mnaamini? Kule kunaliwa muguka, Bwana atakuja, atageuza mambo, ataleta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini siku moja wangu wataacha kupigana, watakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni washerati, wengine ni wazinzi. Mungu atabadilisha siku nyingine watakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaovuta bangi, Mungu atabadilisha siku moja, tutakuna sukari yao siku moja watabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kinachomshinda Mungu, maana ni Mungu mwenyewe amesema. Anasema nitawaokoa. Ndivyo nitakavyowaokoa ninyi, mtakuwa baraka, msiogope, lakini mikono yenu na iwe Tupata wapi huu hodari? Sisi tutafanyaje huu hodari tupate? Maombi. Ufunuo umetuambia hivi. Ufunuo ile sura ya 21 kifungu kile cha 27 kinasema hivi: na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo ya uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana wa kondoo. Wapendwa, kama tutashinda, siri ni hiyo, tusiwe wanyonge. Na wanyonge wanapatikana katika kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango ule wa 5. Waefeso mlango ule wa 5 inasema hivi, vitu vinyonge. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna uasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliyeurithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Kwa hivyo sisi wakati mambo sasa iliyo sasa ndio tumebaki mabaki. Sisi ndio mabaki. Wenzetu wote wameshakufa, wameshatangulia. Wewe na mimi ndio mabaki kama waliobaki wale. Sisi ndio tumebaki tunaangalia. Basi tujitakase. Mungu anataka tujitakase kabisa. Tukijitakasa, tukiacha na kutupilia haya mambo mbali, Mungu atatutembelea. Tutakuwa wasafi. Na tunapoingia katika hekalu la Mungu, ule Ufunuo 22 inasema hivi, Mungu atatumulika nuru. Nuru itang'aa, itang'aa mbele kwa watoto wetu. Tabia zao Mungu atazing'arisha, atabadilisha mambo, zitawahukumu kama vile mimi nilivyohukumiwa na neno la Mungu wakati nilipokuwa naiba school fees. Mamangu hakuwa, babangu hakuwa, hata dadangu, nilikuwa peke yangu. Nuru ikang'aa ndani ya moyo wangu na nikatubu, nikasema nimesarenda, nimepokea Yesu. Sisi tuoshe mavazi yetu, tuachane na dhambi, tutakase, tufue mavazi yetu, tuwe tayari. Tutakapofanya hivyo na tukimlilia Mungu kwa dua, Mungu atashuka, ataponya taifa letu la Kenya, ataponya watoto wetu. Kwa hivyo tuko na kibarua, Mungu ametupa kazi. Ni wewe. Yule mtoto vile anavyokaa ni wewe umesababisha. Osha mavazi, osha moyo. Utakaposimama na Mungu, Mungu atakuja, atasikia maombi yako. Maana hakuna maombi ambayo inafanywa ya mtu mnyonge ambaye Mungu atasikia. Mungu anataka maombi ya mtu ambaye ako straight, na Mungu atatusikia, atatubadilishia mambo, ataponya nchi. Basi Mungu atusaidie kwa kipindi hiki. Wasio na kazi Mungu atawafungulia njia. Tujitakase kabisa, Mungu atatukumbuka. Kenya itapona. Tumeanza kuona vile Mungu sasa ameanza kuleta mvua. Tumeanza kuona vile maji sasa yanapatikana. Tumeanza kupata mboga sasa. Kwa hivyo Mungu hashindwi. Ni tumrudie kwa roho na kweli, na sisi tujitakase, tuvae vazi la mbinguni, vinyonge haviingii. Na tukimlilia Mungu, Mungu atasikia. Masengenyo tuache, tuweke mbali. Matendo ya giza tuweke mbali, tutaiponya nchi yetu na watoto wetu. Bwana asifiwe. Tuombe. Mungu, tunakulilia. Hatujakuwa sawa. Mabaki tunajiuliza itawezekana. Tunajiuliza Mungu itarudi kama vile ilivyokuwa mbeleni. Kutakuwa kuzuri, tunajiulizana Mungu. Lakini umetukumbusha tujioshe kwanza, na utatusikia na utatuponya na utaponya hata na nchi yetu na watoto wetu. Tusikie ee Mungu, tusaidie katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.